And now, let me introduce you to Mr. Sam the businessman. Nimefika US, nikafanya ka CNA, nikafanya tu job job hapa na pale. CNA ndio ilikuwa main. Kidogo nikaona hapana. Mimi ni mtu nimelelewa sokoni. Madhangu alikuwa businesswoman, alikuwa na tu restaurants twa pale mashinani. Budangu na yeye alikuwa tu pia ma racketeering. Budangu alikuwa businessman, but haungejua ni nini yeye huuza. But tu ushaiona mtu mysterious ana disappear. Saa ingine anarudi na dosa, zingine anarudi anataka kuuza TV, amesota. So nimereiziwa tu kwa famili za mabiashara. So ni ile design, hata nina sis moja yani ameenda hata uni na akamaliza zote, but ye udai tu biashara. So hii ndio saga yangu ya biashara hapa US. A few years after nimechapa chapa ka CNA, kabla ni quit job kabisa, nilikuwa najaribu tu side hustle tu biashara, na reason niliona hatukuwa ifanya ni juu sikuwa totally committed, cause kucommit ilikuwa inamaanisha tena nisichape job sana, na nilikuwa na mamtasis wangu home ninalealea pale wako shule. Nilikuwa na Mbuyus, Budesco Wamain, nilikuwa namsaidia saidia na tu project wake. Montrezwami pia alikuwa pia anataka anadaidai hapa na pale, so lazima ningekuwa nikichapa tu job kana najishikilia hapa, na bado kuna time niliingia ka shule kugusagusa kambuku, lakini ikafikia point kasema acha nijaribu tu biashara. Business number 1, kuuza magari. Hapa North Carolina kuna auction fulani huko inaitwa Graham. Ukienda towards Charlotte, kabla ufike hapo Charlotte kuna ka auction fulani ka nguvu sana. Hii auction ilikuwa ya madealers, but kawe si dealer ungeregister as a regular person, but pia walikuwa na kuscrutinize, waone una credit poa, waone una hii poa, una bank account, wanakupee permit ya kwenda kupigana auction, ukachukue magari kwa auction. So mi nika apply huko. Mimi nani? Niko around 23 years old. Nikaona acha ning'ang'ane na wanaume auction. Auction napatana na wanaume wazito, wazungu, mablaki wa huku. Sikuwa naona Waafrika sana. Na I was the youngest guy mwenye alikuwaga auction most of the time, such that hata nilikuwa nainua mkono, mtu wa auction tukianza kubid gari, unajua mzungu anasema, "Yeah, we got this Toyota Corolla right here, Toyota Corolla 200, 200, 200." Unainua mkono 200, 300, 300, 300, 300 for the first time, the second time 400, 400, 600, 600. Mimi huyo nainua mkono, mwingine anainua tu, napelekana. Nikishafika 700 najua kwa account niko na 700 tu, na hapa ni siwezi chukua gari more than 600, $700, juu lazima ningechukua hii gari na niweze kuitow back to Raleigh, which is about 40-50 miles, ndio pia nianze kuishughulikia. Na mi ni msee mmoja handy, nilianza job ya mechanics nikiwa myang. Hata ka side gig kangu ilikuwa kusaidia saidia kuchapa job za kufix magari kwa kampani fulani inaitwa Cardinal. Ilidai I think, sijui ka hiyo company iko. So kuna msee mmoja anaitwa Mose, mjaka fulani anaitwa Mose, ndio alinifunza kufanya mechanical work ya kufix mandai. That is kabla niingie shule nipate degree ya automotive engineering in heavy engines and equipment. So huyu Mose manze ndiye alikuwa mentor wangu wa, yani akanifanya ni master engine kabla hata niingie shule. Hiyo engine naweza itoanisha kaa nimefunga macho watu wangu. Well, siku hizo si leo. So pale auction ndio mimi huyo.
Nachukua gari kidogo nikachukua ya kwanza, nikauza, nika make profit kaa ya 200. Kidogo nikachukua ingine, ikanichoma kaa 500. Lakini nikachukua ya tatu. Ya tatu nika make profit karibu ya 600. Kidogo kidogo nikaona kabizna kanashika bana. Nikaona hii kitu inashika. Kidogo nikaanza kuuza. By the end of the year nimeuza gari kaa sita. The second year bado na do CNA on the side, ninang'ang'ana kuuza gari. Nikaanza kununua pia magari za watu cash, ninaziuza na profit kaa ya 400, 500. Kidogo manzee Rale, mimi na huyo Mose na msee fulani anaitwa, sijui anaitwa nani, mechanic fulani anaitwa M1. Watu wa North Carolina, sijui kama mnajua M1. M1 pia yeye amenifunza kufix magari back then, na alinifunza kutafuta gari kwa auction na kujua ni gari gani poa. Mtu wangu, usiende kwa auction uchukue gari unadhania engine inawaka, udhanie gari iko poa, utapata hata transmission haina. So anyway, the second year nimeuza magari 12. The third year ikienda kuanza, watu wangu, nilipata barua kwa mlango yangu ya sheriff. Huyu sheriff alikuwa anaitwa aje? Bado ako kwa simu yangu mpaka leo. Ameniambia, "Boss, nataka kukuona 'cause nina barua yako hapa, unaserviwa uende kotini na North Carolina State versus Sam Mchalongo." Wa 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 wa, roho yangu karibu ianguke kwa tumbo. Actually naona nikaa ilianguka kwa tumbo, alafu ikarudi juu tena. Nimesuiwa na gava. Nilipigia huyo sheriff mbio, akaniletea hii, akaniambia details, akaniambia venye kulienda. Nikaambiwa nasuiwa na ninaweza ingia jela karibu 6 years ama fine kubwa sana, kubwa. Akaniambia hey, akakama tukaonana na yeye, tukameet. Akaniambia, "We kijana mdogo bana, unafanya nini unaingia kwa shida?" Hey, kamwambia mi nilikuwa nauza mandae bana, innocently nilikuwa nauza mandae na nilikuwa nazilipia tax pia. Walai, nilienda downtown kotini, judge na yule representative wa DMV ndio ilikuwa imenisue, North Carolina Division of Motor Services, whatever inajiitaga, Division of Motor Vehicle, whatever, imenisue. Madha mmoja hapo mblaki ndio alikuwa sasa ana represent DMV. Nilipatana naye pale courtroom. Alikuwa nadhania atakutana na kibuda fulani kimdosi mdosi ndio ang'ang'ane na yeye, huyo buda aende jela. Aliniona hivi akaniambia, "Hey, kijana," na kizungu yake ya huku, "Hey young man, why you getting yourself in trouble?" Nikamwambia, "Ah, mimi I was selling cars. Mimi kichwa yangu nikaa Kenya tu, na maboe wangu pia M1 kina nani walikuwa nauza mandae. Kumbe wale walikuwa na mchoro fulani wanatumia majina za watu different." Walai, si nilijipata mi nimeuza mandai na jina yangu more than 10. Kumbe North Carolina hauwezi uza more than 10 cars siku hiyo bila dealer's license. Watu yangu, nilichapwa fine ya magari kaa nne hivi, thao mbili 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 paka zenye nimeuza in excess. Lakini huyo madha kotini hata hatukuongea, hata jaji hakuongea, alisema tu anataka ku postpone hiyo kesi for some reason za investigation.
Huyo madha akaniita kwa ofisi hiyo Monday, akaniambia, "Hey, buda boss, kijana, mimi umenitouch. Maboyo wengine mablaki kaa wewe wako kwa street wanauza madawa, wengine wanachapana mtoo huko, ni madengu wanapeana tu, wengine ni madengu wanapeana, na wengine ni githeri ama maharagwe wanakula jela. So dengu, maharagwe, jela ama kifo, dengu ni bullets." So akaniambia, "Hey, bossman, tafadhali we lipa hii fine." Ilikuwa kaa 8,000, utailipa polepole, na nisiwahi sikia jina yako imetokelezea mahali DMV kama wewe si dealer wa magari, unless ni gari yako personal. Huyo mama si alinisave. Mama mwenye alinisue aliniona for the first time kotini hapa downtown, ni Salisbury Street, akanihurumia juu ni mblaki guy. Kaa ni mzungu sie ningeisha, yani si ningeingia jela. Mimi nayo kutoka siku hiyo actually ndio nikaamua niingie shule. Nikasema pana tambua mambo ya kuuza gari tena. Nikaachana na hiyo maneno. Hata kuuza gari yangu personal nilikuwa nashtuka. Business number 2, cleaning business. Nikasema maybe 1-2 years zimepita. Nikasema kuna business fulani na boom, na najua madha fulani ameingiza pesa mbaya na iko imejaa, iko imeflood. Siku za kwanza business ya cleaning ilikuwa imeanza kutokelezea. Nilikuwa na ile tendency ya kutafuta the thing that imetokelezea na ija flood. Hiyo time kitu ilikuwa imeflood ni taxi. Kila mbuyu huku alikuwa anaendesha taxi. Juu ilikuwa na do hizo time, unaendesha taxi na una taxi zako kaa 4 zingine unasukumiwa na madere na unawalipa. Manze, hiyo time ungekuwa na taxi license. Umeweza mtu wangu. Ungekuwa na taxi 4 unapata mshahara from watu 4 every day in the evening. Silikuwa kitu safi. Hata mi mwenyewe nilikuwa nishabuy ka taxi kamoja at one point, lakini injini kanyamba. Anyway, na bado pia ka license ka taxi kakaumana. Ilibidi kulikuwa na madha moja kiherehere shukisha mbaya sana mwenye alikuwa anatupatia nini license za taxi. Manze alininyima. Anyway, hiyo ni story ya siku ingine. So nikaamua business na nikai set up. Guess what? Job yangu ya kwanza, millionaire. Si Mungu ananipenda. Job yangu ya kwanza nilipewa deal na millionaire kuosha mansion yake. Unaona hii background yangu hii ni living room. Hii kwake ilikuwa ka bathroom. Hii living room ilikuwa bathroom. Hii ceiling nikiruka naweza iguza. Ceiling yake ilikuwa karibu twice higher than hii ceiling hapa. So basically ilikuwa mansion, haikai mansion, madirisha zile madirisha kubwa. Nilienda pale nikaona kinyumba. Nikaambiwa hapa inakaa utamaliza cleaning in about 3 weeks. Na after 3 weeks, another 3 weeks later utaanza kuiclean tena. So you might as well decide hii kuwe tu contract yako peke yako na ukuwe uking'ang'ana na hii nyumba. So the other 3 weeks ukiwa free, kujanga tu kufagia fagia nje. Juu contract ni ya moteka 10 per cycle. Ukishachapa 3 weeks uclean hiyo nyumba, unapata cheki yako ya kaa 10,000. Ukipata elfu yako 10 ulipe watu wako wawili watatu in 3 weeks, umebaki na elfu yako ngapi? 4 hivi. Ukishalipa kila mtu in 3 weeks uko na $4,000. Mtu wangu, haikuwa mbaya, ilikuwa kitu poa, ilikuwa safi, ai, ilikuwa mali mzuri. Si mimi huyo tumeanza job. Maze mwenye nimeandika ametoka Kenya kaa 3 weeks ago.
Manze hajui kazi. Nimemfunza, hajui kuclean poa, hajui technology inamlemea. Hata vacuum cleaner ilikuwa inamlemea. But huyo tu ndio nilikuwa nimepata. Na jamaa fulani pia alikuwa ananisaidia but part time. Huyo madhe bana, tulienda fireplace kuclean, nikamwacha akiclean fireplace kama ile, sijui kama mnaiona, lakini sasa hiyo fireplace ni bwaku glass fulani hivi kubwa imesurroundiwa na frame ya gold. Huyu jamaa alikuwa milionea, alikuwa donga. Huyu madhe akaamua kuisongesha, ikaanguka, ikapasuka, ikashatter, ikamkata mkono. Carpet ni zile expe, mkono ikamwaga damu, ikamwagilia carpet. Insurance nilikuwa nimechukua ya kampani yangu ni ile inanilipa thao at the maximum, juu nilikuwa nimechukua the cheapest insurance. Actually ilikuwa inanilipa maximum around 5000 per accident. Hey, mother amemwaga damu kwa carpet, amejikata, amevunja fireplace glass. Baadaye mdosi ananiambia glass ni ya 5000, carpet lazima iweke ya hiyo area nzima ya living room, another 10,000. Wa yeye hakukatwa ile mbaya ya stitches, but tulimchapa ma first aid, so haiko ni cost, na hakuwa amejua mambo ya workers compensation. So ingekuwa akijua hivyo huyo madhe niamulie nimlipage salary, kingeumana. My friends, insurance ililipa kila kitu, but nikaflagiwa na insurance karibu zote North Carolina, ati nili underpay policy, nikakuwa overpaid, and that is how my business of cleaning went down. Ilienda down hivyo. Business number 3, moving business. Nikanunua pickup. Nikasema nayo wacha nianze kubebea watu mamattress manini, mtu akitaka. Nikaenda nikipeana card kwa furniture store zote around town, na nikaanza kupata masimu, naambiwa hey, kuna mtu amebuy nini hapa, kimeza hapa, kuja uchukue 50 bob, kuja uchukue, chukua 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 chukua. Nikaona hii kitu inaleta do, lakini sasa remember nilikuwa nimezoea do ya gari, ninaingiza kaa thao mzima saa zingine nikiuza gari poa, ama na make 3 thao kwa hii job ya cleaning. Ninaona hii ya transport ndio inalete ka kitu, na ikuwa na deal kubwa, hakuna kuregister, hakuna nini, ni wewe ukuwe na ka pickup tu ama ka box truck. Mimi huyo nachukua delivery tu the whole day. Wall unit nini. Saa zingine na boy wangu fulani tulikuwa tunaishi na yeye, anakama ananisaidia, nampatia kamukuchu kiasi, survival tu. Lakini down the line naanza kumove, watu wananiambia ni move apato mzima. Mgongo yangu bwana ikaanza kuniuma, nikaona hii ni ngori. Hata nimelima pale ocha pale milimani Taita, lakini hiyo mgongo ilikuwa inaniweza kidogo kidogo. Siku moja asubuhi nikaamka nikasema hii yes make. Bado na job yangu ya CNA, so ilikuwa ku lose business haikuwa kitu big. Hiyo ndio ilikuwa business number 3 kudai. Baadaye kidogo nikajoin tu ventures za businessmen wengine wanadu transport, wananiemploy tu hapa na pale, so nini nini kidogo hapa na pale. Baadaye tena business number 4. Business number 4, tumepata contract ya watu wa wanaitwa watu wako kwa therapy. Huku wase wako kwa therapy wameumia job, saa zingine wanaambiwa wasi drive, ama wengine hujifanya hawezi drive ndio bado wapewe ka compensation throughout. So sisi ndio tunapewa hizo job, tuna wa drive. Na kuna wengine pia walikuwa wanaendesha kitu inaitwa wheelchair van, hao ndio wana make do kabisa.
But mi nilikuwa na kagari kadogo nimebuy ka Ford Focus brand new, kakuchapa hiyo job. Naingiza kakitu kazuri every week, kitu mzuri every week. Hey, wacha 1 month, 2 months zimepita, 3 months, from nowhere mzungu fulani akaona hii hawa Afrika bana wana make do. Alifungua company, haikai company, ikatumeza si wote. Within a day tulikuwa converted from business owners to employed. Tukaambiwa ni either muende, contract zenyu zimeisha, ama muandikwe na hii company. Unajua biashara. Tulifanyia huyo jamaa, mimi nilimfanyia one week hivi. Nikaona haiwezi make. Nilalazimishwa kuamka asubuhi na nimezoea kaa ni kuenda job CNA nitaenda, lakini nalazimishwa. Biashara ilikuwa yangu, sasa si yangu, nalazimishwa, lazima nikuwe job. Gari ni yangu, mafuta ni yangu, customers ni wangu, lakini somehow kampani kubwa imekaa ika take over, ikaamua contract zote ni zake, lakini wanatu subcontract. Nikaona ai, unabuy gari, ukibuy gari unaimaintain, unaiweka mafuta na unaambiwa every day Monday to Friday lazima udrop hiki kijamaa Greensboro, na ukirudishe baadaye, na udrop mwingine wapi Selma, na umrudishe, na ukikosa utakuwa suspended. Hiyo ni biashara aina gani? Hiyo ni kuemployiwa, hiyo ni slavery. Afadhali job ya CNA, juu CNA situmii gari yangu, sifanyi nini, naenda nadunga job narudi home, nadunga job narudi home, yeah? Lakini hii nadunga job, gari ikiharibika bado ni mimi, mafuta ni mimi, taxes ni mimi. Hapana taka hiyo. Nikasema hapana tambua, nikaendelea na CNA. Bado hizo job baadaye nilikam nikazichapachapa tena ndio niweze kuduka sound company kangu. So eventually nikaendelea na ma CNA, stories zikaenda kukaenda kukakua. Ndio baadaye sasa nikaanza filming na photography juu ya usanii, juu pia mi msanii, nika brush shoulders na wasanii, watu wa filming. Nikapata kumbe hii passion ya art ni yangu. Kajipata manzee, hakuna kitu napenda kama kufilm ama kufanya photography. Nikashindwa, mbona sikujua hii ujinga yote nikiwa back then? Si ningekuwa sahi Hollywood ningejua. Yani primo, nililazimishwa kufanya gedhafu na biology na art and craft na home science. Sikatai, art and craft imenisaidia juu mpaka wa leo si hutumia kitu inaitwa the color triangle ama color prism ama white balancing. Saa zingine inabidi ujue colors vizuri. So art and craft ilinisaidia, but hizo zote hazikunisaidia. Si waki walai, yani kuwe na system poa yenye haita take miaka yote we kujua kenye unapenda. Na anyway, sasa ndio biashara yangu ya filming na nini ina thrive. Hata time ya COVID ndio hiyo ina thrive. Now 6 years and going, and kila kitu tuko sawa. And hiyo ndio story yangu ya biashara. But the next episode, wacheni sasa nimwambie venye nilianzia hii biashara ya filming, ya photography na ya sound. Venye niliona bills zenye ninalipa zinatosha tu do yenye nina make. Nikashindwa na kucome up na capital ya kubuy makamera na ma sound equipment na ma lights kama hii light hapa inanimulika. Yani ilikuwa ngori juu tulikuwa tunaishi rat race, yani unachapa job, kaa utumi do home ni za bills, kaa si bills ni shule, kaa si shule ni kitu ingine, madeni fulani. Mtu wangu, ilibidi ni take measures zingine heavy, na next episode muni join. But for now, subscribe tafadhali, subscribe kabla kama huja subscribe. Na nimetoka. Thank you guys, nimetoka.
Nimetoka